Na hii ndiyo tabia ya vijana. Hizo picha unazoziona hapo, ndugu zangu, ninataka niwaambie zaidi sana hawa wachungaji wetu, kanisa lote ambalo linaacha vijana wake wanaohudumu madhabahuni wakiwa hivi, huo muonekano ambao mnauona hapo, hilo kanisa limekufa. Sasa ni makanisa mengi mengi sana ambayo vijana wao ambao wanahudumu madhabahuni, au vijana utakuta ni waimbaji, utakuta ni makondakta wanaimba kwaya. Hao vijana utakuta tena wanakuwaga wanahubiri hata madhabahuni, na wengine wanapiga hata drums, na wengine wanaenda mbali mpaka wanapiga piano kanisani. Sasa vijana wote na kanisa lolote ambalo linaacha vijana wao kuwa hivi limesha kufa kiroho, isipokuwa tu yule kijana ama mtu ambaye ni mwongofu mpya, ambaye bado yeye ana siku moja siku mbili kanisani, inaeleweka kwa sababu ni mwongofu mpya, akingali anaokoka. Lakini utakuta watu kama hawa wamekaa kanisani miaka 10, miaka 5, miaka 3, na bado wachungaji na viongozi wao waga wanasema watabadilika polepole polepole. Ndugu zangu, tabia kama hizi lazima muziache. Masocial media yenu inajaa na picha kama hizi. Ziko hata aibu kuwaonesha wachungaji wenu. Picha kama hizi ziko aibu kuonesha viongozi wenu, hata wazazi wenu. Wanapenda sana buma selfie, buma binti, tabia za kipagano zote hizo ambazo zinawavaa au vijana. Na makanisa mengi sana waga yanayawaachia au watoto wetu vijana mambo kama hayo. Neno la Mungu linasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Yaani ukiokoka, ukishindwa kuyatupa yale ya kale ya zamani, unaenda nayo mpaka kanisani. Ndugu zangu, ole wenu. Wokovu ni kubadilika. Wokovu ni kubadilika tabia na mwenendo. Watu ambao wamekaa kanisani miaka mingi, miaka 5, miaka 6, miaka 4, wakiwa na muonekano huu, mchungaji wao asipo wabadilisha, huyo mchungaji amekufa. Kama wanakataa, wanyang'anywe post, wasio wanahudumu madhabahuni. Lakini mnawaacha wahudumu madhabahuni na wako na mionekano hii. Mionekano hii ni mionekano ambayo inakuaga inasababisha wengine wanaowatazama wasiwe na uoga wa dhambi. Mtu fulani anavaaga hivi, acha na mimi niwe ninapiga picha hivi, hakuna tatizo. Wanahamisha ile roho kwa watu wanaowatazama, wanahamisha ile roho kwa wale watu ambao wanahudhuria kanisani, ambao imani yao haijawa juu, bado ni wachanga kiroho. Yesu hakutaka kanisa liwe na muonekano kama huu. Yesu alitaka vijana watumike sana kubadilisha vijana wengine na watu wengine katika Injili. Yesu alitaka vijana wahubiri neno la Mungu. Huwezi kumbadilisha mtu na muonekano huu. Vijana wengi wanabaki hivi kwa sababu hawakemewi haya mambo. Wamekaa muda mrefu kanisani wakiwa hivi kwa sababu wachungaji wengi sana waga hawawagusii na wanahofia watawakimbia kwa sababu wao ndo wanapiga vidari, wao ndo wanaimbisha kanisani, Wao ndo wanaongoza kwaya. Sasa huu ni upagano. Binti yote ambaye anakuwa na muonekano kama huu, binti ana muonekano huu wa hivi, ukiangalia social media zake zinajaa ubo bumasaini, buma selfie bwa kipagano, mumekufa kiroho. Maadamu sisi tuko wazima, tutawakemea. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Lazima sisi, tulitakiwa sisi vijana tuanze kubadilisha hawa wenzetu ambao wako nje wanapenda sana kunywa pombe. Tutumie maneno na lugha na muonekano wetu uwabadilishe.